Asante sana mwombolezaji mwenzangu, mimi naitwa Beyeza. Tayari tumefika Iringa, kijiji cha Isupilo Ihemi, ambako aliyekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili marehemu Priska Mgalama, hapa ndo kijijini kwao atakapozikwa. Mwenyekiti wa kijiji amezungumza, kaka yake marehemu ameweza kuzungumza vile vile, na waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Dar es Salaam waliokuja kuiwakilisha chama cha muziki wa Injili cha Mwita nao wameweza kuzungumza. Fatana nami, nitakuletea tukio zima. Usiache kusubscribe ili uendelee kupata habari zaidi kutoka huku Iringa. Mimi naitwa Elijah Beyeza na hii ni Kipepeo Digital. Karibu sana, karibu sana.
Naitwa Wilson Kiando, ni kaimu mwenyekiti kwa sasa. Nimezaliwa kitongoji hiki lakini pia ninaishi hapa. Priska Mgalama anamzungumzia hivi kwamba yeye ni mzaliwa wa hapa, ninamfahamu kwamba ni mzaliwa wa hapa na amesoma shule katika kijiji cha Isupilo, lakini elimu yake niseme tu kwamba aliishia darasa la saba, lakini baada ya kuwa amehitimu aliishi kwa muda mfupi sana, lakini baadaye akaondoka kwenda kutafuta maisha mengine, kwa maana alienda Dar es Salaam. Na baada ya hapo tulipata taarifa kwamba amepata mume, na baada ya hapo ameendelea kuishi kule kwa muda mrefu, na ninamshukuru kwamba tumekuwa tukihusiana naye kwa maana yakitokea matatizo mbalimbali, kwa maana ya misiba, masuala ya sherehe, amekuwa akija tukishirikiana naye pamoja. Mimi nichukue tu nafasi kuwashukuru kwa sababu ni kwamba vile mnavyoona ni vile ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anahusiana na sisi huku, kwa sababu walio wengi kwamba wakishaondoka manake wanapotea, wanakuwa hawana mahusiano yoyote. Sasa hali mnayoiona hii ni namna vile ambavyo alijenga mahusiano huku nyumbani.
Kwa majina naitwa Ezekia Evaristo Mgalama. Marehemu Priska Mgalama ni dada yangu ambaye yeye ni mtoto wa mkubwa, mimi mtoto wa mdogo. Dada yangu ni kweli kifo kimetokea, lakini tumesikitika sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anacheka na kila mtu, na hata hivyo nilivyosikia mimi kwamba amepata ajali nilitahamaki kidogo kwamba ni kipi kilichotokea, lakini nilivyokuja kupata taarifa ambazo zinasikitisha kwamba dada yangu amepata ajali akiwa anatoka huko kwenye utumishi wa uimbaji, nilisikitika sana. Nikatoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki kama huku tu ambako msiba umefika, ndo kama hivi wameupokea, ndo toka juzi tupo hapa tunaomboleza, tunasubiria ili mwili wa marehemu uweze kufika hapa. Na ndugu zetu ambao wamekuja kutusindikiza, kuna baadhi ya watu ambao wametoka vijiji vya jirani na wengine wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kumzika huyu ndugu yetu. Na ni kweli tunasikitika sana, yaani kila mmoja ana huzuni kuhusu huu msiba kufatana na sister tulivyoishi naye. Alikuwa hana baya na mtu, anacheka na kila mtu. Alikuwa yani ni mtu wa kila mmoja, kila mmoja yani anacheka naye, anaishi naye vile anavyotaka, na ni mtu wa kutembelea familia anazozifahamu.
Majina yangu naitwa Monica Kalinga. Tunamshukuru Mungu, safari yetu ilikuwa ni njema tulivyotoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Iringa Mgama, ndipo tumeupumzisha mwili wa Priska Mgalama, mwimbaji mwenzetu. Lakini pia tunashukuru Mungu ametulinda, ametutunza, na hata hivyo mambo yote yameenda sawa, kila kitu kimeenda sawa kabisa. Na pia tunashukuru uongozi wa CHAMWITA, rais wetu, makamu wa rais na viongozi wote waliotuamini hata tuje tuwawakilishe sisi huku. Tunasema Mungu abariki, tumeona upendo wenu kwa sababu hamkutudharau vile tulivyo, mliona tunafaa kuja kufanya hii kazi huku. Mungu awabariki sana.
Ninaitwa Tukuzwe Chaula, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimetokea Dar es Salaam. Ninatoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa uongozi wa CHAMWITA ambao wametuamini kufika huku kwa ajili ya mazishi ya ndugu yetu Priska Mpagama. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini pia nawakumbusha waimbaji wote ambao hawajajiunga na chama cha CHAMWITA waweze kujiunga ili yanapotokea matatizo kama haya au ugonjwa tuweze kushirikiana kwa pamoja.
Priska leo au amekufundisha jambo hili ya kwamba iko siku ambayo inaweza ikawa njema kwenye maisha yako au inaweza ikawa mbaya kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu ameweka siku ya kuhukumu wanadamu wote.
Wote kuna siku tutahukumiwa. Siku moja nilikuwa naongea na mke wangu nyumbani, nilimwambia hivi, leo nipo, kesho sipo. Kati ya mimi nani atangulie kufa? Kati ya mimi na wewe nani atangulie kufa? Na nilikuwa nimekaa na watoto wangu. Mimi ni baba wa watoto 6 na ni baba wa wajukuu 5. Usinione hivi, mwambie mwenzako Yesu analipa.
Yesu analipa.
Haleluya. Nilikuwa nimekaa naongea na watoto wangu, kati ya mimi na wewe nani atangulie kufa?
Mtazamaji na mwombolezaji wa Kipepeo Digital, kama unavyoona nyuma yangu, hilo ndo kaburi lake marehemu Priska Mgalama, ndo nyumba yake ya milele. Bado tunasikitika, lakini naona niishie hapo. Bila shaka nimekuletea kwa ufupi kilichojiri huku Iringa, Ihemi, Isupilo, na hapo ndo tunakaribia kuweka mataji baadaye na kumuaga. Naitwa Beyeza, endelea kusubscribe kupitia Kipepeo Digital. Asante.